Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Kwa majina naitwa Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika jiji la Mwanza. Awali ya yote nawatakia mwaka mpya na sikukuu njema. Ndugu zangu, kwa siku ya leo nilitaka nitoe elimu ya somo la kufungua mwaka. Itawagusa Watanzania na wasiokuwa Tanzania, itawagusa watu wenye maradhi aina mbalimbali. Hii ni zawadi ambayo nimeamua kutoa. Yaani mimi sihitaji hata mia. Na kama ukihitaji kushukuru basi mshukuru Mungu ambaye yeye ndio ameweza kujalia kunipa kipaji hiki. Na ndio kawaida yangu mimi huwa natoa zawadi, natoa sadaka kwa sababu ninafahamu hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza kunilipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayeweza kunilipa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale ambao mnaoshika kalamu na daftari, mnaweza kuandika. Wale ambao mtakao save katika simu zenu, basi msevu vizuri klipu hizi. Lakini pia kwa wale ambao mna kichwa kizuri cha kuweza kunasa mambo, unaweza ukayanakili maneno haya na kisha siku za baadaye utafanyia kazi. Leo tunataka tuzungumzie dawa ambazo ni nyepesi kabisa katika kuzipata, lakini inawezekana hujawahi kuzipata, lakini leo utazipata kutoka kwa Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine, lakini pia ni mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Naam, mimi nimshukuru Mungu kwamba nimerithi taaluma hii kwa wazazi wangu na kwa kweli hawakupoteza. Wamenirithisha taaluma hii na mimi naitoa bure kwa sababu hii ni sadaka endelevu. Ndugu zangu wa Tanzania, tuelewe, wako watu wanasumbuliwa na magonjwa ya sukari, wanasumbuliwa na presha, wanasumbuliwa na moyo mkubwa, wanasumbuliwa na figo, naam, lakini wengine wanasumbuliwa na maumivu ya viungo, maumivu ya mifupa, watu wanasumbuliwa na tezi dume, watu walishasumbuka sana, lakini pia wapo watu wengi wanasumbuliwa na masuala ya uzazi. Wapo watu ambao kupata haja kubwa na haja ndogo ni mtihani, au wanapata haja ngumu, wanasumbuliwa na bawasiri, vitu kama hivyo. Kwa hiyo dawa ya leo ambayo naizungumza itakuwa na majibu kwa watu wenye maradhi hayo, watu wanaosumbuliwa na ganzi au stroke, yaani lugha nyingine kuparalyze. Kwa hiyo leo nawaletea habari nzuri kabisa, kwa maana dawa hii tunasema ni dawa ya kufungua mwaka, mwaka 2025 tarehe 1 nadhani tumeiona kwa mapenzi ya Mungu, na sasa tunaufungua mwaka kwa mambo mapya. Na kabla hatujaenda kwenye masuala ya dawa, niwaelezeni kwamba Watanzania na wasiokuwa Tanzania, huu ni mwaka wenye neema. Kitaalamu ni mwaka wenye neema. 2025 ni namba inayogawika. Cheza na namba yako ili uweze kucheza na bahati yako na uweze kuingia katika mafanikio. Ni mwaka pekee wenye mafanikio makubwa. Kwa wale wasioelewa basi wataona walimu au wataalamu watawaelewesha mwaka 2025 una faida zipi, una neema zipi. Kitaalamu ni mwaka wenye mavuno, ni mwaka wenye faida, mwaka wenye neema, mwaka wenye mapato. Lakini usiridhike na kusema kwamba utapata. Kupata lazima ufanye kazi. Sawa, kupata lazima ufanye kazi, lakini pia kupata lazima muombe Mwenyezi Mungu. Ni mambo mawili tu. Umuombe Mwenyezi Mungu, lakini pia ufanye kazi na kazi ambazo ni halali. Kwa hiyo cheza na namba hiyo vizuri kabisa. Ni mwaka wenye neema. Msije mkasema labda wataalamu hatukuambia. Wataalamu ambao tumesomea masuala haya ya hesabu za kitaalamu, ni mwaka wenye neema. Basi baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, turudi katika swala la maradhi haya ambayo yamekuwa yakisumbua watu. Watu wameshafika hospitali mbalimbali, lakini pia wamekata tamaa. Basi hebu tujielekeze ni dawa gani ambazo utaziandaa kwa ajili ya kujitibia maradhi hayo. Na ukitumia dawa hiyo, nenda kapima hospitali. Au kabla hujatumia dawa hiyo, ni vizuri ukapima hospitali ukajua maradhi yanayokusumbua, alafu kisha tumia dawa hiyo, alafu ikiwezekana leta mrejesho. Naam, lakini baada ya kuleta mrejesho, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutupa taaluma hii. Si kwa ujanja wetu bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukiandae, Andaa majani, tutaenda taratibu. Andaa majani ya ndizi, yaani lile gomba la ndizi lina majani. Andaa majani ya gomba la ndizi ambayo yana uwezo, uandae majani yenye uwezo wa robo kilo. Baada ya kuandaa majani ya ndizi, andaa majani ya embe robo kilo, andaa majani ya fenesi robo kilo, andaa majani ya parachichi au avocado robo kilo, alafu andaa majani ya mpera robo kilo. Nadhani tumeelewana hapo. Lakini kitu kingine, chukua unga wa ngano, au kama huwezi kuamini ule unga kwamba labda ukutengenezwa vizuri, andaa ngano yenyewe, saga upate chini ya robo, saga upate unga wake chini ya robo, usage unga wa ngano upate chini ya robo, sawa sawa. Alafu nenda kanunue habati sauda, nenda kanunue habati sauda, alafu habati sauda ununue robo, ununue robo ya unga. Habati sauda ununue robo ya unga, alafu nenda kanunue karanga, upate karanga mbichi, upate karanga mbichi. Sijui tunaelewana? Tunarudia ili usije ukasema hukuelewa vizuri. Andaa majani ya mgomba wa ndizi robo, majani ya mgomba wa ndizi robo, alafu andaa majani ya fenesi robo, majani ya parachichi robo, majani ya pera, majani yale ya pera robo, majani ya embe robo. Lakini kitu kingine ambacho utaongezea pale, kama utakuwa umepata itakuwa ni vizuri zaidi, majani ya mkaratusi, yale majani ya mkaratusi. Ukiyakosa majani, basi chukua magome yake, magome ya mkaratusi, kwa sababu magome ya mkaratusi yataondoa sumu mwilini katika mwili wako. Sasa tunahitaji tutibu maradhi yote kwa wakati mmoja yanayotusumbua. Kwa hiyo tutaingiza majani au magome ya mkaratusi kwa ajili ya kutibu uric acid au sumu zitokanazo na mwili. Watu wengi walikuwa wajui kama mkaratusi unaweza ukaondoa uric acid au sumu zitokanazo na vyakula. Kwa hiyo utaenda ukaandae magome ya mkaratusi. Naam, lakini na yenyewe yawe na ujazo wa robo. Alafu nenda sasa kanunue habati sauda robo, habati sauda robo. Alafu chukua unga wa ngano chini ya robo. Ukishapata vitu hivi, andaa maji yako sasa vyote kwa mkusanyiko hivi, hakikisha umevitwanga vizuri. Alafu andaa maji ya lita 5. Maji ya lita 5. Basi chukua ule unga wa ngano, koroga uji wake, yani uwe kama unakoroga uji. Kabla hujaweka hizi dawa zingine, hakikisha ule uji kama una dalili ya kuiva vizuri. Alafu baada ya hapo sasa, tupia dawa zako zote, tupia zile dawa zako kwenye maji hayo. Dawa zako zote, tupia dawa zako hizo. Kisha funika vizuri kabisa. Hakikisha dawa yako imeiva kwa sentimita, wanasema degree 90. Yani imeiva kwa degree 90, yani ule moto mzuri umeivisha dawa. Unahakikisha dawa yako imeiva vizuri. Baada ya kuiva vizuri, ipua dawa yako sasa, iache ipoe. Alafu ikishapoa, chuja dawa yako. Matumizi yake itakuwa ni kesho yake. Matumizi ya dawa hiyo, na baada ya kuwa imeshachemka imeiva vizuri, lita 5 kawaida yake inatakiwa ibaki lita 4.5. Na hii ndio dozi ya kwanza. Tunasema hii ni dozi moja. Lita 4.5 itakuwa ni dozi yako wewe ambaye umesumbuliwa na sukari, umesumbuliwa na pressure, umesumbuliwa na typhoid, amiba na UTI, umesumbuliwa na malaria, uric acid, sumu zitokanazo na vyakula, una moyo mpana au una tatizo la figo, una tezi dume au bawasiri. Yaani hii dawa ni majibu. Ndugu zangu wa Tanzania, na waomba msipuzie, na wasiokuwa Tanzania. Ninaamini zawadi hii au sadaka hii ya kufungua mwaka, ninaamini siku moja mtakuja kunikumbuka kwamba Dr. Kagufa kutoka Mwanza, mtoto wa Kigoma huyu, alitupa dawa lakini tulifanya uzembe. Ni dawa mujarabu na uwezo ukaipata kwa mtu, isipokuwa utaipata kwa gharama kubwa. Ninawapeni bure kwa ajili ya kufungua mwaka, ila na mimi niweze kupata thawabu. Kwa hiyo ndugu yangu usipuzie. Kwa wewe ambao umesumbuka, una stroke muda mrefu, tumia dawa hii. Una sukari muda mrefu, tumia dawa hii. Lakini wewe ambao umesumbuliwa na maradhi ya saratani ambayo bado haijakomaa, yani wakati mwingine kansa ambayo haijakomaa, tumia dawa hii. Itumie dawa hii. Maana kansa ikishakomaa tunashauriwa twende sasa tukamwone daktari. Kwa Sababu kansa haipashi kukomaa, yani ikazidi. Kwa hiyo tumia dawa hii wewe ambao umesumbuliwa na stroke na maradhi mengine, sukari na magonjwa mengine hayo tuliyosema. Tumia dawa hii. Ambayo unasumbuliwa na viungo, maumivu katika sehemu zako za mwili, joint zinachoka, mgongo unauma, tumia dawa hii. Wale mama zangu ambao wameshindwa kabisa kupata namna ya uzazi, tumia dawa hii. Wakina baba ambao wameshindwa kuzalisha, tumia dawa hii. Ambao mbegu zenu hazijapevuka, tumia dawa hii. Na haya ni maradhi makubwa sana ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa watu wengi na kwa vizazi vya sasa, kulingana na vyakula tunavyokula, mbegu zinashindwa kupevuka. Yaani mtu anapenda kula chipsi, tu vitu tutamu tutamu, ni athari katika mwili wako. Rudia katika vyakula vya asili. Penda sana kunywa maji mengi, tumia mboga mboga za kiasili, tumia matunda. Usipende sana majuisi mala nini, vitu vya kisasa, vyakula vya kileo vinaleta athari katika mwili wako. Kwa hiyo watu wengi mbegu zimeshindwa kupevuka. Tumia dawa hiyo ili kusudi urudi katika hali yako. Unashindwa kuhimili tendo la ndoa kwa sababu mwili wako umezungukwa na mafuta mengi. Mwili wako wakati mwingine una uric acid. Mishipa ile midogo midogo imegandamizwa na mafuta mengi. Kwa hiyo huwezi kuhimili tendo la ndoa, au wakati mwingine unawahi kuchoka. Sasa tumia dawa hii ikaondoe mafuta machafu ndani ya tumbo lako. Ndugu zangu, dawa hii ni mujarabu na nimeitoa kama sehemu ya sadaka. Naam, lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Mungu kwa sisi tuliyefika mwaka mpya. Nikuulizeni swali. Wako watu wengi walitamani kuona mwaka mpya, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa kibali cha kuona mwaka mpya. Wewe na mimi ambaye tumefika hatua ya kuona mwaka mpya, jiulize swali. Je, kuna hata mia umemuhonga Mwenyezi Mungu? Hapana. Kwa nini kakubakisha? Basi ziko sababu za msingi natakiwa utafakari. Acha yaliyo maovu, fanya yaliyo mema. Huenda Mwenyezi Mungu amekubakisha ili uanze kujitafakari kwamba angeweza kukuchukua usingeweza kupata majibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amekubakisha kwa sababu maalum, na hakumuumba mwanadamu wala majini isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tafakari vizuri ili kusudi basi uweze kuendana na mwaka mpya ambao Mwenyezi Mungu ameamua kutufikisha katika mwaka huu. Lakini kubwa zaidi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Ndugu zangu, ni wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika jiji letu la Mwanza, lakini pia ni mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Tunawakaribisha sana sana, na kwa wale waganga wenzangu na hasa katika mkoa wa Mwanza, napenda kuwaasa kwamba ebu tufate maelekezo ya serikali. Serikali inataka nini? Tufate maelekezo ya serikali na tuwe wepesi wa kuitika mikutano ya serikali, kwa sababu kuna maelekezo ya serikali yanatupita kwa sababu hatuendi kwenye mikutano. Sawa sawa, na tusiwe vyanzo vya sisi kusababisha kuonyesha tunashiriki kwenye maovu. Kumekuwa na masuala ya ukatili wa kijinsia, kumekuwa na masuala ya mauaji ya kila namna, sawa sawa, lakini kumekuwa na masuala ya kuwatamanisha watu mali, kwamba kuna mali zinapatikana kupitia hata mifupa ya wanyama. Huo ni uongo. Kwa hiyo hebu tuachane na mambo hayo, turudi katika tiba za kisasa. Serikali imefungua milango, iko wazi kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kujiendeleza. Tutafute mashamba, tulime miti dawa, lakini pia ziko fursa za ufugaji wa samaki, ziko fursa za kilimo na fursa zingine nyingi. Tuungane na serikali, tufanye kazi nzuri. Hata kama ukiacha urithi, unaacha urithi wenye faida kwa watoto. Kwa hiyo ndugu zangu na waganga wa mkoa wetu wa Mwanza, kama mwenyekiti wenu nawaomba sana, nawaomba sana sana sana. Lakini pia napenda kuwakumbusha Mheshimiwa Wilbrod Mutafungwa, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, amekuwa akitoa elimu kila siku. Kwa hiyo ninawaomba tusije tukajikuta tumejichanganya. Sawa sawa, tumuunge mkono ili mkoa wetu wa Mwanza uweze kuwa salama na iwe ni sehemu ya kuiga, watu waige katika mkoa wetu wa Mwanza. Kama mtasikiliza haya itakuwa ni jambo jema, na ukipata klipu hii basi mwambie na mwenzako. Mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza katika mwaka huu mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ameelekeza mambo yafuatayo. Tunahitaji amani, tusionekane sisi ndio vyanzo vya matatizo. Tunaingia katika masuala ya siasa. Sawa sawa, isiwe sisi ndio vyanzo vya kuwatamanisha watu kwamba watapata ushindi. Kwa hiyo kaleteni mifupa ya wanyama.
Mifupa fulani, sijui ngozi fulani. Hapana. Na ukibainika, hatua za kisheria zitahusika na wewe. Hatua za kisheria zitahusika na wewe. Baada ya machache hayo, wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawatakia mwaka mpya na mwaka wenye kheri na baraka. Naam, shukran. Lakini ukihitaji kupata ushauri, wakati mwingine labda unahitaji kupata ushauri, unaweza ukapiga kwa kutumia namba ifuatayo ni 0762626975. Narudia 0762626975. Utanipata, tutashauriana. Naam, shukran, asante.